Kwa utakuta hata kama umekaa kimya, maana yeye anajibu rohoni, anajibu rohoni. Unashangaa mtu alikuwa na duka anaporomoka, anaporomoka, anaporomoka mpaka basi, alafu sasa anasahau kama alikukosea wewe. Praise God. Praise God. Mimi nikisema hivi nimeona vitu kama hivyo, nimeviona, vimetoka kwenye maisha yangu. Nimeona walio stand against me wameporomoka, wameporomoka. Sijawahi kujibu hata mtu huyu mmoja, kwa sababu sio kazi yangu kujibu. Kuna mtu ndani yangu anaitwa Kristo, ana majibu yote mazuri, yote majibu yote mjibu yote nayo, afu anajua kushughulika, afu vita anaijua yeye vita. Kwa kila mchezo unaotaka yeye anajua kucheza. Praise God. Kwa hiyo kwenye mchezo fulani si wa nini wa kufanya hivi, yeye mchezo wote. Ndio maana hata Farao pia alimchezea ngoma katikati ya bahari, alimwambia mzee, ingia hapa, mchezo unaocheza wewe mimi naujua, hiyo ngoma iliyopigwa hapo mimi naijua, afu mimi ndio mwanzilishi wa hiyo ngoma. Praise God. Alimwambia njoo wewe na jeshi lako njoo, bali mimi nitakuonyesha hapa katikati ya bahari, ndipo napochezeaga ngoma hapa katikati ya bahari. Akasema naingia mzee, akaambia njoo hapa hapa, bahari kafunga. Praise God. Huyo ndio nataka ishi ndani yako, ambaye alifunga bahari kukawa kimya. Sema bahari ilipofunga kukawa nini? Kimya, kukawa kimya. Kwa ruhusu Kristo aliye ndani yako afunge midomo ya adui zako. Praise God. Utaona kimya. You will find the blessing of God taking control in your life. Clap your hands.
To Jesus, clap your hands. We rejoice, we rejoice, we rejoice, we rejoice. We rejoice, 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 rejoice. Rejoice, mighty God. Inapokuwa inaimbwa nyimbo ya kumsifu Mungu na kuwa sistahili kabisa na kupreach na kuwa pembeni, kwa maana Jehova anapenda kusifiwa sana. Mungu anapenda kusifiwa. The secret of God, anapenda sana kusifiwa sana sana. Sifa zote ni za kwake. Kwa mtafakari Mungu sana sana. Ndio maana naimarisha sana huduma ya uimbaji endelee kuwa strong zaidi. Naimarisha huduma ya uimbaji endelee kuwa strong zaidi sana sana. Kwa maana nasema sifa zote za viumbe vyote, za mimea, za wadudu, za samaki, za wanadamu zije kwangu zote. Praise God. Yaani hakuna viumbe wanaongozwa kumsifu Mungu asubuhi kama ndege. Nawaambia kabisa, it's the shame. Ndege wanaongoza saa 11 asubuhi wameanza, wanajua he the morning star, they know it. Wanaanza nini na Bwana asubuhi. Na siku Roho Mungu alifunua neno kuhusiana na asubuhi, namna kumsifu Mungu. Tutamara kukimbia wote. Praise God. How to get close to God. Jinsi gani waweza kumkaribia Mungu? How to get close to God. Nitafundisha kwa kadri Roho Mtakatifu alivyoweza kunitumia na kuniongoza kwa ajili ya kanisa lake au watu kwa ujumla au watoto wa Mungu. Praise God. Sasa ili uweze kuwa karibu na Mungu au umkaribie Mungu, ni lazima uache dhambi zako zote au matendo maovu. First, ili uweze kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu, ni lazima uache dhambi zako zote na maovu yako yote. Praise God. Na akasema kwa sababu yeye ni mtakatifu, akasema ataongea nyinyi kupitia Yeremia 26 2 mpaka 6. Yeremia 26 2 mpaka 6. Asema hivi, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana ambao ndio hii. Sema nao maneno yote nitakayokuamuru kuambia, usizuie hata neno moja. Usizuie hata neno moja. Anasema labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Praise God. Anasema yote unaopitia wewe ni kwa sababu muda mwingi unadondoka kwenye dhambi. Kwa ili agairi wewe usipitie shida, usipitie mateso, uache matendo yote maovu. Praise God. Matendo yote maovu. Anamwambia Yeremia juu ya habari ya watu wa Yuda walioenda kuabudu katika nyumba ya Bwana ambayo ndio hii hapa. Praise God.
Anasema sema nayo maneno yote, usiache hata moja, labda huenda watagairi maovu yao. Praise God. Praise God. Watakapoacha maovu yao, nami pia nitagairi mabaya kati yao. Nitagairi kufanya nini? Mabaya kwenye maisha yao. Praise God. Kwa wakati mwingine unapokuwa unaomba, usilalamike Mungu atendi, angalia njia zako. Check your way first. Watu wengi wanaomba lakini hawaangalii njia zao. Wana manunguniko mengi, maneno ya vinywa vyao ni machafu, lakini kwa naomba Mungu nitendee, hakiwezi kuja. Mungu asema wagairi na kuacha uovu wao, nami pia nitagairi mabaya yasiwapate. Praise God. Kwa ili uweze kumkaribia Mungu, kuwa karibu na Mungu na uweze kuona mkono wa Mungu au baraka za Mungu, ni lazima uache nini? Maovu. Praise God. Lazima uache nini? Maovu. Kwa unapokuwa unaomba lazima uchunguze njia zako kwanza. Ni lazima uchunguze njia zako. Anasema na katika Yeremia 26:13. Anasema basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atayaghairi mabaya aliyoyanena juu yenu. Anasema change your way. Change your way. Mungu anaelewa urafiki kati ya wewe na yeye. Anasema jamani, I love you so much. But haya mabaya yananizuia mimi kufanya kitu kwenye maisha yako. Haya maovu unayotenda yani block mimi to bless you. Sasa acha njia zako mbaya. Hapo anaongea, it's not son, it is God himself anasema. Ili tuweze kwenda sawa mimi na wewe. Acha maovu, kaa hapa. Tupige kazi. Uone kama hujaona mkono wangu. Praise God. Mungu atusaidie kwa hivyo sana. Maana shida ipo hapo. Sasa basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikie sauti yangu, sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atayaghairi mabaya aliyoyanena juu yenu. Atayaghairi nini? Mabaya aliyoyanena juu yenu. Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, msikilize sauti ya Bwana, naye ataghairi. Kwa kama ulikuwa unapita kwenye shida, alikuwa anakuangalia, anaweza kukuokoa ni yeye peke yake. Kwa kama unaendelea kupitia maovu, anasema siwezi kukuokoa, I can't help you, kwa sababu una urafiki na uovu. Anasema change your way and I will give you joy. Kwa wakati mwingine unapokuwa unaomba, tafakari kwanza, umefanya nini? Tafakari, ukiona kuna sehemu umekosea, ingia kwenye toba. Ndio njia rahisi. Hiyo ndio njia rahisi to meet with God. Ingia kwenye toba. Ukimaliza toba, ukitoka hapo ndio ingia kwenye mambo mengine unataka kuomba. Lakini bila hivyo hakuna. Nitagairi mabaya niliyoyanena juu yako wewe. Mungu anasema hivi. Sababu Mungu anasema anajua kusema kwamba shida unaopitia wewe, Mungu hapendi uwe hivyo. Hapendi. Anasema ukiacha njia zako, I will help you. Nitakutoa uliko tunakupita huko. Nitakutoa. Nitagairi hayo mabaya yasiendelee kwa nini kukufuatilia.
Wewe. Praise God. Clap your hands to Jesus. Sasa haya mabaya utakapoyaacha, utakapoacha uovu, mimi nitakuja nitakwambia huku sio sehemu yako. I want to bless you. Njoo. Njoo kwenye gorofa huku. Wewe huko kwenye kibanda, banda la kuku sio sehemu yako hili. Anakuleta kwenye gorofa. Wala hachelewi. Anasema nyumba ya kupanga wewe ustahili, nyumba ya kupanga, wewe una nyumba yako wewe. Njoo huku. Wasanga tu mwezi miezi miwili vitu vimefunguka, unajenga nyumba. Kwa nini? Umekubali kutengeneza nani? Na Mungu anayeachilia baraka. Leo hii many Christian walokole wengi ambao they call themselves born again ndio wana vinywa vichafu kupita maelezo, ndio wasengenyaji kupita maelezo, ndio bora kuliko watu wengine wote duniani kupita maelezo. Hakuna aliye mwema ila ni Mungu peke yake. Clap your hands to God. That's why many of Christian people, they are facing problem because of the mouths, kwa sababu ya vinywa vibaya. Wokovu wako umekuwa ni shida kwa watu. Toka umeokoka mwingine unamwona basi ni mzambi, yani hafai, yani huyo ni wa shetani, si wa Mungu. No. It's God create people. Mungu ndo kawatengeneza watu, kawaumba watu, ni Mungu. Na Mungu anasema anachukia watu wake, anachukia uovu na kuwa ndani ya watu. Na pia anachukia mtu anayefanya urafiki na uovu. Ndio maana anasema acha nini? Anayemwambia ni nini? Kama Mungu alikuwa hakutaki wewe, kwambia acha uovu, anasema acha. Kwa sababu you know it. And God is trusting you. Mungu anakuamini wewe. Anajua amekuumba una akili. Na mabaya unayajua. Nani asiyejua mabaya kama akaenda kuzini hajui kama mimi nazini? Nani ambaye hajui? Ni nani ambaye hajui? Asa mimi sijui. Ambaye anaenda kuzini anasema mimi sijui, najikuta tu. Asa mimi hapa. Mimi inanitokea tu. Inanitokea tu. Napigiwa simu, natoka nyumbani najiandaa, naoga, nikioga, naambia tukutane sijui wapi Landmark, sijui wapi. Natoka napanda daladala, naondoka naenda mpaka pale, mimi naenda tu. Mimi sijui kanipeleka nini. Nikifika pale Landmark, nauliza ni chumba namba ngapi? Naenda naona jamaa amekaa pale ananunulia soda na chips na mimi nakula tu. Bado uelewi yani hapo. Kilichokutoa nyumbani uelewi. Kilichokufanya pale daladala uelewi. Umeenda Landmark uelewi. Umeingia pale reception chumba namba fulani bado uelewi, unapanda tena lift unapanda kabisa, unabonyeza kabisa namba 5 pa na lift inakupeleka. Uelewi tu bado hapo. Jamaa anafika hapo unauliza uko chakula gani? Namwambia nakula chips na kuku. Uelewi bado kama ni wewe. Ni pepo hiyo. Hiyo ni pepo. Mpaka naagiza chips na kuku. Mimi sijai kuona pepo nakula. Chips na kuku na soda. Sprite au sijui nini mnaagizaga sijui nini sijui Bavaria sijui au Mata. Grand Mata. Hilo pepo bado pepo bado ni pepo hiyo. Umekula umeshamaliza pale mnakaa tu. Nimesema tu mimi, nimesema tu. Na unaambiwa kabisa tena unaambiwa kafunge mlango ule. Wewe kufunga na mlango ndio umekaa ndani. Pepo inafunga mlango pia. Na kuna mwanaume ndani. Alafu ukitoka hapo umefika mtu anakuambia we umezini. Yaani sielewi mtumishi, sijui ni nini yani. Yaani mimi sijui yani. Yaani sielewi. Yaani nimejikuta tu. Yaani hata sielewi. Ha? This kind of demon is very powerful. This kind of demon is very powerful.
Mungu anajua. That's why God is telling you. Acha uovu wako, anajua, you know it. You know what you are doing. Unajua unachokifanya, anajua. Anasema hili sio pepo, hili ni wewe unafanya. Acha. Praise God. Anasema hii sio demon. Huyu ni wewe, huyu. Huyu ni wewe. Sikia mtu mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu anambia, mniombee jamani, sielewi tu. Nikutana na mwanamke anadondoka. Ni mtumishi wa Mungu. Hapo naomba waamini wamuombee. Mnampiga kwa hapo sioni tena. Baada ya yeye awadeliver nyinyi, nyinyi mnamdeliver tena nyinyi hapo, mna kanisa nao. Hakuna kanisa. Mtumishi wa Mungu anaomba awe delivered, mniombee. Wakaja watu toka mtumishi, unajua sio vibaya, sio vitu vizuri, kuna nini, kwa nani mtumishi inabidi tu bana tukae tumuombe. Sasa kama yeye ndio kiongozi ndio sisi tumuombe tena. Sasa pepo lake sitakuwa ni kubwa pepo lake, sababu sisi tunategemea kwa yeye ndio tutoe mapepo. Sasa yeye sisi tumuombe tena yeye. Sasa tukamdeliver siku ni mtumishi kweli? Kweli. Wazee wa kanisa eti mkae eti muombe mtumishi. Wakati nyinyi wenyewe mna mapepo yanatakiwa muombe na yeye. Sasa hapo kanisa linakwendaje hapo? Praise God. Kama mlishindwa kipindi chote kumuombea protection, mlishindwa ndio mmeshashindwa. Mpaka ndio kama mmeshindwa kumuombea ulinzi. Praise God. Bado tu ni pepo namchukua mtumishi nampeleka mpaka hotelini, ni pepo hilo. Na hoteli linatoa hela mfukoni kabisa, dola shilingi ngapi? Dola 300 natoa pia. Na kusaini na saini pepo. Tena uandike namba yako, unaandika namba nyingine ya simu. Na jina uandike la unaandika jina lingine. Ili mtu akija pale asijue jina, asigundue jina lako. Demon hiyo. Alafu kutoka hapo eti mimi na kanisa eti niombe. Mimi sikuombea, I can't pray for you. Ndio maana Mungu anaongea hapa. Anasema hivi. Alimwambia Yeremia kwamba waombea watu. No. Tell them. Because they know. Anasema hao sio kuombea, waambie. Sababu wanafanya nini? Wanayajua. Na wanakusudia kuyafanya. If you are ready to change, clap your hands to Jesus. Mungu anatupenda, ndio maana anasema na watumishi wake hajaacha. Hivi imagine Yeremia ni wakati gani Mungu aliongea naye? It's long time ago. Lakini mpaka leo ile neno Mungu anaongea na sisi. Anaongea na mimi, anaongea na wewe. Kwamba nasikia nini? Uovu. Praise God. Anaongea nini na mimi mtumishi wake? Anaongea na wewe. Anaongea na mimi, anaongea nini? Na wewe. Kwamba ili Prophet Sango uendelee kuwa mtumishi wangu mwaminifu, niendelee kukupenda, usije ukachepuka. Unakwenda kuoa. Ukichepuka mimi na wewe. Anaongea nani? Na mimi na wewe. Huyo ndio Mungu. Neno ni upanga unakata nini? Kuwili. Kwa mtumishi anayefundisha na upande mwingine. Lakini wengine wanakuambia, usinifuate matendo yangu. Wewe shika neno. Matendo yangu, ha! Sielewi. Neno ni upanga kwa nini? Kote kote. Usinifuate matendo yangu. Wewe sikiza neno. Unaambiwa wewe ndio usikize neno ila usifuate matendo yangu. Haya ni ya kwangu mimi. Wewe sikie neno. Kwa mimi kama nafanya nini au ni mambo yangu mimi. Wewe shika neno. Neno lishike. Mimi nakufundisha neno. Lakini mimi nalikataa neno kuishi. Hapana. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima unapokuwa kiongozi unapewa neno ulifundishe. Inabidi uliishi neno, ulifundishe neno. Maana wale unaowafundisha wanajifunza pia katika matendo ya wewe unalifanya nini hilo neno. Kuna walimu wengi walioharibu wanafunzi madarasani Kwenye secondary school na primary school kuvuta sigara na bangi. Angalia sana darasa ambalo lina mwalimu mvuta bangi linaharibu vijana wengi, kwa sababu mwalimu atamtuma kijana kwenda kununua nini? Bangi, na kijana atajifunza kuvuta bangi. Nawaambia kitu cha kweli kabisa, know that hii leso yangu hii, si mnaona eh? Ni leso nini? Ni leso. Hii leso, kama mimi ni mzinzi, when you take my leso, you will see the same anointing. If mimi ni mzinzi, if you take my leso or my shirt, you will see the same spirit. That's why you, hey, you are sleeping. Hey, Joshua, Joe, come. Stand up. Take my leso. Hold. Shika leso yangu. Watch, see what's happening. It's just a lesson. See the power.
Sema mkesha wa Ijumaa wa Power of God, yani hautakatika. Nakwambia tumejipanga vizuri, hautakatika. Hautakatika kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kukesha na Bwana. What do you get? Ungekuwa unalala saizi. What do you get? Hivi ungepata mafunuo hayo ungekuwa umelala usingizi? Eh? Ungepata revolution nini? Sad. Jumatatu unalala. Jumanne unalala. Jumatano unalala. Alhamisi unalala kwa mkia Ijumaa. Ijumaa mchana kuu tunashinda. Hata overnight one off kukesha kwa ajili ya Mungu. Na Jumamosi upo tu. Jumapili tena unalala usingizi kwa mkia Jumapili nyingine. Mungu awarehemu watu wengine. Ila wewe Mungu akubariki. Kwa sababu umeshinda kwanza nguvu za giza zilikuwa zimewekwa nyumbani kwako pale ulale usingizi. Umeshinda mapepo yaliyokuwa njiani yanataka kuzuia watu wasiende kwenye mkesha. Umeshinda mapepo ambayo yanataka kusababisha upate ajali. You are a winner, clap your hands. You are a winner, clap your hands. Kwa sababu kuna mission ya ibilisi kuzuia watu wasiende kwenye ibada. Umevaa tu. Unashuka mai. Sasa nimechelewa, saa 6 nimechelewa. Lakini mtu akasema saa hizi saa ngapi? Saa 7. Nitaenda talisali moja nikasikie neno. Nitaenda hata saa 7. Hata saa 8 nitaenda. Sasa nilipanga kwenda kukesha nini? Na Bwana. Clap your hands. Kwa njia nyingine ya kumkaribia Mungu ni kuweza kuwa mwaminifu katika nini? Matoleo yake na ahadi tunaahidi. Sawa? Praise God. Inaendelea katika Matthew 8:1-4. Inaendelea katika Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 3. Sawa? Lakini pia anasema kuwa na moyo wa upendo na kujitoa kwa wahitaji. Clap your hands to Jesus. Anasema njia nyingine ya kumkaribia Mungu ni kuwa na moyo wa upendo na kwa nini? Na kuwasaidia. Moyo wa upendo na kujitoa kwa wahitaji. Praise God. Praise God, hallelujah. Anasema katika Wagalatia 2:9-10. Wagalatia 9:10. Wagalatia.
Tena walipo
Stand up.
I read in the name of Jesus Christ.
Yes. Shika mic.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Shiri.
Naendelea 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Unasikia? Anasema ile neema ilipoachia ya kumjua Kristo, anasema Barnaba, Yohana, Petro waliwatakia kwa nini? Waende kwa watu wa nini?
Barnaba, sorry. Walinipa mimi Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Kwa mataifa,
Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Baada ya neema ile kuachia, kuna neno alipewa ili muweze kutembea kwa uwezo wa Mungu na neema ya Mungu iongezeke juu yenu. Clap your hands.
Mkumbuke masikini kila sehemu mnapoenda. When you are going to preach the gospel, remember the poor, remember the needy, help people, save people, give them food. Kama hawa ni watumishi wako kwenye Biblia wanasema hivi, nami hilo neno nilikuwa na juhudi kufanya nini? Kulitenda. Who are you ambaye hata even in the Bible you hauko pale? Who are you ambaye kusaidia maskini ambao hata kwenye maandiko upo haupo, hata kwenye ufunuo haupo? You say I'm a man of God. Hata kwenye ufunuo haupo. Hata ile makaratasi meupe meupe yale kule katika Biblia haupo jina lako. Many of man of God is standing against the word of God. Nakwambia mtumishi wa Mungu akienda kinyume na neno ni hatari sana. I'm telling you Christian people. I'm telling you. I'm teaching you the truth. Nisema tuliweza kufanya giving ya shilingi 30,000. Niliweza kuwa mwaminifu kwenye shilingi 30,000 ya sadaka kufanya giving. Baada ya kuliona neno na kulishika neno, mpaka utafanya giving za milioni 10, milioni ngapi na zaidi. Why? Ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, hata mambo makubwa utakuwa mwaminifu pia vile vile. Ukishindwa kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, hata vitu vikubwa huwezi kuwa mwaminifu. Sasa neema iliwajia, lakini wale mitume wakawapa maarifa, wakaambia mnakoenda kuna siri moja, na ili neno msiliache, ili neno mlishike, neno mlikumbatie, sababu najua kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanatoa mafungu ya 10, lakini neno hili msiliache. Kuna watu wanatoa mbegu, msiache hili neno. Kumbuke maskini, kumbuke maskini, ili neema ya Mungu ikae pale kwa watu wake pia waliotoa zile sadaka na mafungu ya 10. Wangapi wanapotea ambao hawajui kweli? How many people wanakosea hawajui kweli? Wangapi? Anakwambia yeye ndio kuhani, anatakiwa yeye ndio ale mafungu ya 10, ale sadaka zote. No. Maandiko gani yamesema hayo? Hamkuona kwenye Biblia Mungu alivyopunish makuhani? Wangapi Mungu aliwaacha? Si wengi tu. Makuhani wangapi Mungu aliwaacha aliwapunish? Kwa sababu ya kusimamia mapato yake ya Mungu. Aliposema jeza kamili nyumbani kwa Bwana kama chakula, hakusema chakula kula nyinyi. Alisema anapokuwa mhitaji, anahitaji nyumbani kwa Bwana ndiko kunapatikana chakula. Nyumbani kwa Bwana. Yaani shida za watu wote wanakimbilia kanisani. Uliza saa hizi kama kuna watu wanakimbilia kanisani siku hizi. Uliza. Uliza. Hata kula prophecy tunapea kutoa mbegu. Prophecy. Hadi prophecy tunatumia prophecy. Bure, God giving you the grace of God free. You give you prophecy. Mpaka upande mbegu ndio itimie. Not my God. Not my God. Not my God. Maybe other God. Not my God. Mimi sitaki kuona utabiri ambao au nabii ambao alitoa Isaya kwa habari ya Kristo. Sikumwona Kristo akipanda mbegu. Sikumwona Kristo akipanda mbegu kwa Isaya ili utimie unabii. Nani aliyemwona siku akipanda mbegu? Nani? Ambaye anasema baada ya kutoa unabii Kristo alipanda mbegu. Au kuna waumini ambao walisikia unabii walitoa mbegu utimie. Neno la Mungu ni kweli. Na Mungu anasema, asemi kwa sababu kutaka kitu kwa kweli, anasema na anafanya. Sasa plant seed, hata kama kupanda mbegu anakwenda kufanya. Ndio maana akasema. Mungu anaposema anasema na maana kwamba anakwenda kufanya. Kwa hakuna cha kumzuia Mungu unabii usitimie.
Kuonyesha ni yeye mwenyewe. Aligaidi kwa watu wa Ninawi. You remember it? Alisema waambie Ninawi wasipotubu na nini ndaangamiza mji. Alisema Yona. Lakini baadaye baada ya kutubu alifanya sadaka gani? The same God. Kwa sababu ya kukosa maarifa. Mimi na prophet. Sio kuna makanisa siku hizi kuwa member hilo kanisa ni 100,000. Tanzania hii. Uwe member, uwe mshirika. Laki. Uwe unakaa hapo unakuja kuhudhuria ni laki. Au unaongea uongo polo? Ongea, unatoa nini?
Unapewa kabisa fomu, unajaza ili uwe mshirika pale, uwe members of pale kwenye kanisa.
Unapewa fomu ujaze ili uwe mshirika na memba wa pale, 100,000 fomu. Shetani yupo kazini. Ila Kristo yupo kazini 100%. Hajawahi kulala Kristo. Hajawahi kulala. Na anasema hivi, hata wakiinuka manabii wa uongo milioni, lakini mmoja wake ataangamiza wote, atawafuta. Hajalishi wainuke manabii wa uongo milioni ngapi, lakini amesema mmoja wake atawafuta wote. Maana hakuna nguvu yenye mamlaka zaidi ya nguvu ya Yesu Kristo. Hakuna damu yenye nguvu zaidi ya nini? Damu ya Yesu Kristo. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to him. Kwa njia nyingine ya kuweza kumkaribia Mungu na neema ya Mungu na baraka zilizo juu yako ni kufanya nini? Kusaidia nini masikini? Clap your hands, praise him. Praise God, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema pia katika Yakobo 1:27. Job Yakobo 1:28 kaipata. Praise team. 1:27. Anasema
1:27 anasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Si viko wazi.
Wazi kabisa.
Si viko wazi kabisa. You don't know it. Yani watu wanakuwa blind. Blind kabisa. Kwa mtumishi alitumia ile andiko alisema, hizo kwenda kuona, yani wanakuambia wewe ni sio mimi mtumishi. Yaani mafungu ya 10 natoka kama kawaida kwangu, lakini yani hiyo hela nyingine huko ndio hela ha. Yaani hiyo hela nyingine huko, yani mafungu ya 10 ndio kanisani. Lakini hela nyingine hiyo huko hiyo nje ya mafungu ya 10 ndio naenda kutoka kuona yatima. Nani akwambie? Kwa ndio hela ya Mungu hiyo. Anayelisha yatima ni Mungu. Ndio maana Mungu akasema leteni zaka kamili nyumbani kwa Bwana au ghalani kwa Bwana, kimuni chakula kwa ajili ya wahitaji. Funguka uweze kuwa karibu na Mungu. Ndio maana Mungu akasema nitakubariki, lakini sehemu yako ya 10 nitaichukua, ili hiyo nyingine iwe kwa ajili ya familia yako wewe na ndugu zako. Praise God. Lakini fungu la 10 hili inabidi liende likaombewe kwa mtumishi wa Mungu. Nitamdirect mtumishi wangu sehemu gani akapeleka wahitaji. Kama kwa Yesu Jesus. Si maandiko yako wazi kabisa.
Ndio maana walokole wanatoa sana, but you still look poor. Sema nimepona. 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 Unabii ni bure, kwa sababu unabii sio mali ya mtu, ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Kumwona Prophet Sanga ni bure, kwa sababu Prophet Sanga yupo kwa ajili yetu sisi, na Mungu kamuinua kwa uwezo wake Mungu, sio kwa uwezo wake yeye, kwa ajili yetu sisi hapa. Tutamuona bure tutakapomtaka, tutamuona bure, na kama kumtunza tutamtunza kama ni mtumishi wa Mungu. Clap your hands to God. Prophecy ni bure. Prophecy ni bure. You stand up. Stand up. I don't know how, when I was preaching here, God spoke to me. I see hindrance in your life. I see things are not moving. Sawa, I see tears in your life. I see tears. I think things are not okay in your life.
Sure.
Eh? I see hindrance.
It's true. True.
Where is your husband?
At Moshi.
At Moshi. What is happening you and him?
Nothing happened, but I'm here taking my master's at Muhimbili.
Eh?
I'm here taking my master's at Muhimbili.
There is something wrong, I see. You need to pray.
Amen.
There's something wrong, I see. You need to pray. To pray hard. Do you hear me?
Yes. Yes, man of God.
Hmm? Pray. Because I see another lady trying to take control in your life, in your marriage.
Okay.
I see in the spirit another lady.
Yes, man of God, I remember.
Eh?
Yes, there is another woman, but
You remember it?
yes, I remember.
Ah, come on, clap our hands to Jesus. Prophecy is free. It's like popcorn. If you want, I give you. Praise God. Prophecy is free. Don't waste your time. If you want to plant a seed, plant to God, not to me. Praise God.
The King of Zion, Jehovah.
Praise God. Praise God. Praise God.
Oh, you are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. You are,
You are the King of Zion, Jehovah.
You are,
You are the King of Zion, Baba.
You are, you are,
You are the King of Zion, Jehovah.
You are,
You are the King of Zion, Baba.
You are the King of Zion.
You are the King of Zion, Jehovah.
You are,
You are the King of Zion, Baba.
You are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. Oh. You are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. Oh. You are,
You are the King of Zion, Jehovah.
You are,
You are the King of Zion, Baba.
You are the King of Zion,
You are the King of Zion,
Jehovah. You are.
You are the King of Zion.
Every tongue confess. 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 Baba, you are the King of Zion.
In the blood of Jesus, I set you free now. Set you free now. Now. Free.
Jesus mighty name. The blood of Jesus. Jesus' mighty name. Set you free right now. Free in the blood of Jesus. Free in the blood of Jesus. Free, free. Free in the blood of Jesus. The whole problem I command to leave you. To leave you now. In the name of Jesus. Your heart right now. You are the King of Zion, Jehovah.
Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. Oh. You are the King of Zion, Jehovah.
Can I
You are the King of Zion, Baba. Oh. You are.
You are the King of Zion, Jehovah.
You are.
You are the King of Zion, Baba.
You are, Baba, you are.
You are the King of Zion, Jehovah.
You are the King of Zion.
You are the King of Zion, Baba.
Every tongue confess, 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 every tongue, every tongue. You are.
You are the King of Zion, Jehovah.
You are the King of Zion.
You are the King of Zion,
You are.
You are the
King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion.
You are the King of Zion,
You are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. Oh.
Jesus, mighty name.
You are the King of Zion, Jehovah.
I set you free now.
You are the King of Zion, Baba.
Free.
Oh, you are the King of Zion.
You are the King of Zion.
Free in your marriage now.
You are
You are the King of Zion.
Baba. Oh, you are.
You are the King of Zion, Jehovah.
You are.
You are the King of Zion, Baba.
You are the King of Zion.
You are the King of Zion, Jehovah.
No one like you.
You are the King of Zion, Baba.
You are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba. Oh. You are the King of Zion, Jehovah.
Power of God touch you now.
You are the King of Zion.
Power of God touch you now.
Baba, you are, Baba, you are, Baba.
The power of God touch you now. The power of God touch you now.
Baba, you are.
Now.
You are the King of Zion, Baba.
With me. You are the King of Zion, Jehovah. You are the King of Zion, Baba.
Wait.
You are the King of Zion, Jehovah.
JJ.
You are the King of Zion, Baba.
Ataniona yule pale pia, sawa eh? Lakini kwa serious in the spirit. Praise God. So, God spoke to me, pray hard. Pray hard for your husband. Sawa eh? Because of this challenge, trying to find another outside.
Inyeshe kesho, inyeshe leo. Mvua ya baraka inanyesha kwangu,
Stand up.
mvua ya baraka inanyesha kwangu, inyeshe leo, inyeshe kesho, inyeshe leo na hata milele.
Stand up, stand up, stand up, everyone.
Mvua ya baraka, mvua ya baraka,
Leave. Leave her. Leave her now. I bind you to go down now. Go down. Go down in Jesus' mighty name. Never stand. Now. Go down now. Down.
You will never stand. I destroy your leg. I destroy your leg now. I destroy your leg right now. Right now. I destroy your leg right now. By the power, I cut your leg. Cut your leg. Cut your leg. The whole power in your leg now, I destroy it. Now. God is doing the best again.
Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and He's calling me to heavenly. Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and He's calling me to heaven.
Heavenly places, just like heaven, just like heaven on earth, to be walking in favor and graces, just like heaven, every morning.
Power.
Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving now. Something's changing. See His glory. Feels like heaven on earth. Something's moving. Something's changing. See His glory. Feels like heaven. Something
Anayesema anakuwa mstari wa mbele katika kumtolea Mungu kwenye kusaidia yatima, apige makofi. Anayesema kwa maandiko haya anaenda kuwa mstari wa mbele katika kumtolea Mungu katika kusaidia yatima, apige makofi. Uwe mwaminifu mbele za Mungu siku zote. Na hayo makofi yawe ushuhuda kwa Mungu kwamba hautaacha kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hautaacha kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Utalitii neno na kuliishi nini? Neno, kulitenda nini? Neno. Praise God. Praise God. Paulo. Leave. Now. She's going to be free now. She's going to be free now.
In Jesus' mighty name. Can you stand up? You. Anasema mwenyewe ni nani? Anasema mwenyewe ni nani? Relax, moto unaingia kwake, anasema mwenyewe yote. Kabla ya kuondoka lazima wakuseme. Sasa tuna mtu kama huyu ndio umekaa mtazameni, umeoa, umeweka ndani, ndoa ikae. Utasema siri zote in the name of Jesus. We have authority. Baba ukioa kama huyu,
Ingiza kitambaa mwingize hapa. Ingiza kitambaa kifua, ingiza hapa.
mpaka naondoka hicho kitambaa kimetoka hicho. I need a good sound. Set you free right now. Free. Free. Free.
I set you free your heart. I set you free your soul now. I set you free your soul now. Touch your stomach. Shika tumbo lako. Mikono miwili. In the blood of Jesus. I pray for your stomach in the name of Jesus. Now, in Jesus' mighty name, I command kila aina ya maumivu ndani yako. Right now, I command to leave you now. Kila aina ya attack, leave in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Done. Free. Leave her now. It's not this house. Hey, what's the problem? Stand up. In the name of Jesus, nakamata kila aina nguvu za giza, and I command by the fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Ghost, right now, in the blood of Jesus. Jesus, in the name of Jesus. Now, leave her. Kila mamlaka, nguvu za giza naziamuru kuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tembeza kwenye mwili wako damu ya Yesu Kristo. Tembeza damu ya Yesu Kristo now. No problem can take control of your life. You stand up. Leave her now. Now. In Jesus' mighty name. I destroy all demonic power.
The whole demonic power, I command to leave you now. Leave. Leave. The power of God take control right now, right now, right now, right now, right now, right now. Take control. Take control now. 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 Go. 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 The whole problem in you, I command to leave you. I command to leave you now. Leave. Now. I send the fire of the Holy Spirit to set you free. The fire of the Holy Spirit. I destroy your leg.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Holding nothing, holding nothing, holding nothing, I surrender all. To you, everything, everything I give. Give myself away. Give myself away. So you can use me. Give myself away. Oh, I give myself away. So you can Asante Baba. Asante Yesu. Asante Roho. Mtakatifu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Roho.
Leave her. Toa saa hiyo. Toa saa. Powerless. Leave her. Hawezi kukaa tena. Sasa kae tena. Sawa. Eh? Kae tena.
Hujaona maono? Pastor Grace kaona maono. Anasema anamfaa kero.
Na the same spirit, even have the same spirit. So which royal kichaa. You hear me? Spirit of praise. Don't take like a demon. Go. Ambazo zimevuviwa. Ambazo zinasubiri tu wakati uweze kuwa mad. Kichaa kabisa. Ila ni neema ya Mungu leo wako hapa. Stand up. You. Hey. Simama. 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 Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Eh?
Asante Yesu.
Ni mgeni kuja leo?
Ndio.
Eh? Ni mara ngapi?
Mara yangu ya kwanza.
Unatokea wapi?
Mabibo.
Mabibo gani?
Mabibo Farasi.
Ndio ipo wapi Mabibo Farasi? Hey. Mabibo Farasi ndio wapi? Eh? Ah, nani anaelekeza?
Kuna mdada mmoja anakuja nyumbani ndo alituelekeza kuja hapa.
Nani?
Kuna mdada mmoja anakuja nyumbani kwa sababu mwanangu mdogo yule anakuja kushona nguo.
Ah. Ile pale.
Ndio.
Basi ile nyota asubuhi inayong'aa na baraka katika siku mpya leo, asubuhi mpya leo, baraka zote zilizoachiliwa na Mungu Mwenyezi ni za kwangu, ni za kwangu. Namiliki baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mkono wa Mungu utembea na mimi, nyota ya asubuhi yatembea na mimi. Siku ya leo ninaimiliki, ninaimiliki, ninaimiliki na kuitawala, na kuitawala kwa damu ya Yesu Kristo. Maana asubuhi ni siku njema. Naye Mungu anasema unapoomba wakati wa asubuhi, yeye husikia na huachia baraka, na milango ya baraka hufunguliwa wakati wa asubuhi. Kila baraka zilizoachiwa siku ya leo na asubuhi ya leo nazikamata, nazimiliki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Mtakatifu. Hii siku ni yangu, hii siku ni yangu. Namiliki sekunde, namiliki masaa, namiliki dakika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Clap your hands to Jesus. Father, in the name of Jesus, in Jesus' mighty name, God Almighty, I praise you, God, and I glorify your holy name, O Lord. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye enzi, asante Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya neema yako uliyoachia katika huduma hii. Asante Bwana kwa ajili ya Roho wako aliyewafunulia watumishi wako mafunuo. In the blood of Jesus, in Jesus' mighty name. Na ikabidhi familia katika mkono wako Mungu, na kabidhi baraka zako, baraka zako sio katika mkono wako Mungu. Ulinzi una wewe Bwana, na ufunika kwa damu yako Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba kuniangalia. Kila mtu aseme amen. Clap your hands to Jesus. Our structure.